Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana, nakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao wamefika siku ya leo, wakubwa kwa wadogo. Baba, mimi ndiye mdogo katika madhabahu ambao umenisimamisha wewe, na wainua watu wako na kuwaleta msalabani kwako kwa damu ya mwana kondoo. Uturehemu na kutusamehe pia pale ambapo tunakukosea, uturehemu Baba, kwa sababu wote ni wakosaji. Biblia inasema yeyote akisema hana dhambi amejidanganya nafsini mwake, kwa damu ya mwana kondoo. Na ndio maana tunanyenyekea Mungu mchana huu wa leo ya kwamba tunaenda kuanza neno hili na wewe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa Mateo wa kwanza mstari wa pili, mstari wa kwanza hadi wa tatu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nasoma waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo mlango wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Amen.
Rudia tena.
Narudia Timotheo waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nasoma kwa jina la Yesu. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Amen.
Jina la Yesu. Kila mtu ambaye ameinua mikono anahitaji kupokea kutoka kwako. Nami natabiria mikono hiyo ipeleke ujumbe huu mpaka kwenye fahamu zako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Maandiko yanasema, Paulo anasema na maandiko yanasema, kabla ya vitu vyote kufanyika, Mungu anataka dua na sala. Sala hii ifanyike kwa watu wote. Tunaposema habari ya dua, maanake ni dua, ni maombi ya mtu binafsi. Hasa wakati anafunga, mtu huyo anaweza akawa anasali peke yake. Kwa sababu gani? Ndivyo Mungu anavyotaka, ili asichanganywe na maombi mengi. Sasa kuna tafsiri ya dua, maanake ni sala ya mtu mmoja. Kuna tafsiri ya sala, maanake ni sala ya watu wote. Baada ya hizo sala, sasa tunaweza tukatoa shukurani na Mungu akaipokea shukurani kwa sababu ya ile sala ya watu wote na mtu mmoja. Ninapoelekeza omba hivi au fanya hivi, hilo ni swala la mtu mmoja kuitikia katika kinywa chake. Ninaposema tuombe wote kwa pamoja, watu wote tunapeleka maombi mbele ya kiti cha Mungu wote kwa pamoja. Maombi yakifika pale, Mungu anachambua huyu ana shida hii na huyu ana tatizo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoingia katika nyumba ya Bwana, kitu cha kwanza ni sala. Lazima upate sala kwanza, lazima muombe Mungu kwanza. Ndio odi, ndio unasema odi, alafu Mungu anakusikia unataka kufanya nini. Na anasema kisifanyike kitu kingine chochote kabla ya nini? Kabla ya sala. Ndio maana boma lenye amani utaona baba na mama na watoto wanakusanyika pamoja, au wengine wasikusanyike, nyumba ni hiyo hiyo, huyu anaomba hivi, huyu anaomba kule, anaomba, ili mradi ni watu wanasikilizana wakiwa pamoja, kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani. Sasa pakiwa upungufu katika maombi, lazima kuna dhoruba ndani. Kwa maombi lazima yaombwe sawa sawa. Adui anaposikia yale maombi lazima akimbie, maana sio chumba chake. Tusilale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi yanapokuwa mengi kabisa, adui anaposikia, adui huwa anasikia ndani ya mtu. Mashetani yanakaa ndani ya mtu, hayo yanaweza yakakaa pembeni, yakawa anasikiliza. Unapoomba, unapoanza kuomba na kukemea na kuvunja, adui hapendi. Kwa sababu utakapokuwa unaomba, adui anatoka ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana Biblia inasema, Maandiko yanasema neno la Mungu likihubiriwa sawa sawa, watu wakisikia sawa sawa, huokoka na kuacha njia mbaya na kumkimbilia Yesu. Nataka nikwambie, pasipo Yesu hakuna chochote kwako. Pasipo mamlaka yake kwako, kwake kuja kwako, hakuna chochote kwako. Ndio maana ukipiga hodi kwa mtu ambaye ni mtu wa sala, utakapofika kama alikwishamaliza anakuambia karibu, Bwana akubariki, au ngoja nimshukuru Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwanza, halafu wanadamu baadaye. Mungu kwanza, wanadamu baadaye. Hebu soma kile kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Kutoka 10.
Ngoja basi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Ndio.
Mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa nini? Mtakuwa nini? Mtakuwa tunu, si ndio? Wasomaji wa Biblia, tunu maana yake nini? Kama zawadi, si ndio? Kama vile ambapo umemzaa mtoto mweupe sana. Ukizaa mtoto mweupe sana, angalia masikio. Kama masikio yanakuwa ni meusi, maana yake atakuwa mweusi. Tuko sawa? Lakini ukizaa mtoto mweusi alafu masikio kidogo yanakuwa weupe weupe, kadri anavyoenda atakuja kuwa mweupe sana. Nisaidie wale wakina mama ambao wanajitaraji kwenda kuzaa watoto. Kwa hiyo uelewe, kizaa mtoto ambaye ni mweupe sana, masikio meusi, maana yake anakujulisha baadaye anakuwa nani? Anakuwa mweusi. Ukizaa mweusi kiasi alafu mweupe mweupe, maana yake kadri anavyoenda anazidi kubadilika rangi. Bwana Yesu asifiwe. Anachoagiza alafu mkafanya, maana yake mtakuwa zawadi kwa Mungu. Yaani ile kusikia tu Mungu anakuheshimu tayari kwamba huyu ni mwanangu na amenisikia mimi. Mambo mengi tunayapotezea njiani. Tunapoambiwa tunaanza kuangalia udhaifu wa yule mtu, tunaanza kuangalia jinsi alivyo, tunaanza kuangalia umtumishi ni nani amezungumza. Labda ningeleta ma VX niweke pale, nijenge magorofa pale. Nafikiri hata ningekwambia nenda kaanguke pale, utajiangusha kwa sababu unaona mali. Na leo tukijaribu kuangalia, watu wengi hawana msimamo. Hakuna mtu ameweka msimamo. Hata umfungueje hajaweka nini? Msimamo. Nataka niwaambie, msimamo ni kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Ukisema kitu hapana, na iwe hapana. Usikubali kuyumbishwa. Msimamo. Yaani, kwa mfano umeoa mke unaye ndani ya nyumba, alafu unategemea watu wakuongozee mke wako, wakuongozee nyumba yako. Mwisho wa siku hiyo nyumba itaungua. Umeolewa, alafu unategemea wanawake wengine ndio waongoze nyumba yako. Hiyo nyumba itaungua, kuna siku utaikimbia. Sijui kama mnanielewa. Kuna wakati nilipoanza huduma ili miaka 5,